Mama mi kitu ilinisturb kila asubuhi na kila jioni. Asubuhi nampiga shot mbili, sawa, jioni nampiga shot mbili. Alafu mi kitu ilikuwa inanishangaza, nilikuwa na manguvu zingine sijui imetoka wapi, umeelewa bro? Ilikuwa nafika mahali man, na sana sana alikuwa anapenda kunipea juice. Nikiingia hapo kwa room lazima nikunywe juice first thing. Hey bro bana, inafika mahali bana, kitu yangu inasimama chuma, inabidi mi nipige shughuli, nagonga.
So umezoea, umeanza kumzoea, Ile uoga imekutoka.
Eh, inabidi nigonge. Ile uoga ishanito. Sasa nilikuwa napiga.
Huyu mama mzee, mama wa miaka ngapi?
Nikisema roughly ni kama alikuwa kitu ma 40 anaelekea 50.
Unasema mama ananyonya mrija mbaya.
Bro, nilikuwa naigonga nikaa kitu takufa nikule.
Alo.
Juu mi sikuwa naelewa bado kuna zile manguvu zingine mi na mshipa, nashindwa, nikooni mbaya sana.
Eh, unajua ni mara yako ya
Sasa kitu ingine tena ilinistajabisha, msichana wake huu ni kujia tukakaa, nilikuwa na watch cartoon, napenda sana cartoon. Napenda hizi makatun cartoon, at least hata hapo ndo at least nilisomea somea at least hata kizungu bado I can speak English a little bit, unaona. Msichana kakaa sasa, sikujua kama ni mkubwa juu au wanafanana bro. Kaniambia kitu ya kwanza, mi najua nini inaendelea kati yako mimi na mama yangu.
Au.
Njoo mi ustuka, kamwambia unasema nini? I know everything. Si mama anakuamshanga kitu 5, unaenda kwa mama alafu unatoka. Ilibidi nikubali juu enyewe ni kitu ameo. Nikamwambia ya ingia kwa mama, but sikupenda kwangu. Nikamwambia haki, usiniharibie kazi. Nikitoka hapa mimi sijui naweza enda wapi. At least nimefurahia, nimekuja place at least naweza lala kwa amani, naoga. Unaelewa, bado kuoga ni kitu kingine ya maana bro. Akaniambia I want us to make a deal.
Huyu ni mtoto wake.
Nikamuuliza unataka deal gani? Akaniambia pia mimi nataka. Kastuka. Na si mi peke yangu, me and my sister. Bro, sasa hapo ndo sasa nikaona sasa maneno imeanza kuwa ngumu, maneno imeanza kuwa ngumu. Naanza kujifikiria sasa yenyewe, nikiweza hata toka hapa nitoroke niende, nitaenda wapi? Mimi nikamuuliza, you just want a fuck ati yeah. Bro, mimi nayo ilibidi.
Huyu ni mtoto wa miaka ngapi hapo? Anaelekea miaka ngapi?
Ah, ako kitu kama 20. Alikuwa amemaliza hadi high school. Alikuwa amemaliza high school.
Usi ni mtu wako kole.
Na yeye alikuwa ni kitu kama 20. Lakini hakuna shughuli alikuwa anadu.
Wako hapo mtaani tu.
Walikuwa wanashinda kwa nyumba, kidogo wanatoka wanaenda. Wawili yeye na dadake walikuwa wanapendana mbaya sana. Walikuwa wanafuatana. Ungewewe wakosa.
Anakuambia nataka pia mimi uniguthe.
Pia mimi nataka nisikie mzuri venye mamangu pia usikie mzuri. Mimi nikamwambia it's okay. Kama hii nitafanya basi ni survive. Sawa. Tuka make deal. Sasa msichana ye tulikuwa tume make timetable yetu. Au nilikuwa naenda saa 6 ya usiku. Saa zile mama at least amelala, ametulia.
Ushagonga mama?
Eh, mama nishakula.
So ni mayai.
Itabidi bro, survival. Juu ningefanya nini? Unaelewa?
Unaenda kwa rumu yao.
Room ya watoto yake hapo. Ati yao na usistuke. My sister atakuwa kama appetizer. Nikamuuliza ati appetizer? My sister yapendi dick.
But atakuwa ananipiga blow job ndio mimi niweze kupata uwezo wa
Kwa kucheza game hii ingine.
Kula hii ingine. Bro, mimi nakula msichana hapa, dadake ndo yako hapa. Ye kazi yake tu ni kunipapasa papasa, unaelewa? Lakini mimi niko huku, but yeye kwa anapenda kupigwa mafinga.
Damn.
Bro, mimi niko kazi huku, lakini bado mkono iko kazi, umeelewa?
Yes.
Kitu ilikuja kunistajabisha, ilikuja bado kuelewa hao watoto ni malesbian, lakini kuna mmoja pendi wanaume kabisa, ile sex ya wanaume, yeye anapenda tu kudarwa nini, but mmoja ni kama ni bisexual, ye bado anaenda na wanaume, ye bado anaenda na wanaume. Bro, nilikula mama na watoto wake for almost 2 years.
Bro, wakati unafanya hivi huogopi utapea either mama mimba ama upee mtoto mimba?
Siwezi ogopa, jitabidi basi. Hiyo ndo sasa ndo kazi sasa, umeelewa? Itabidi tu bro, ndo ni at least niweze kusurvive tu, hiyo tu ndo ni survive tu. Sikuwa nafanya hivyo ati ndo for my own benefit, ili ni force tu at least niweze kusurvive bro. Nalala, nakula, unaona, naoga, na watch TV, kitu sijaiona, umeelewa?
Umepelekwa kwa maisha ya mabombe.
Nimepelekwa kwa maisha ingine. Hata mi nilitoka ushago, hata nilikuwa kuna venye nilikuwa ninakaa, but at least nilikuwa naogaoga kila siku. Ndio bado kuoga, mtu anaweza ona hata bado ni mambo ya kuoga bado, unaona, kukaa mzuri. Nimetoka kwa hard life, nimekuja kwa soft Nimekuja kwa soft life, unaelewa?
Soft life.
2 years kushughulika tu mama na mtoto, bado kazi yangu inaelekea, na nilikuwa nakula mzuri bro sana. Asubuhi kwanza, huo mama ni wale wanapenda kama ni machakula zao jize mavienyeji, breakfast ni manduma, mangwashe, unaelewa, kauji, kachai, na nilikuwanga fiti mbaya sana, so bado nilikuwa nacheza tu kama mi kucheza kama mimi.
Kwa siku ungepiga mama asubuhi, jioni, Na upige watu mtoi pia.
Asubuhi na jioni. Ehe. Bro, juu sina stress, yani sifanyi kazi ngumu. Kazi ni kukula, kukaa, kufagia, kumwagilia maua maji. Hiyo si kazi ngumu.
Kazi kubwa ilikuwa ni kazi ya kitanda.
Eh, na bro, hakuna kazi ngumu kama hiyo bado. Mama na watoto, sawa, asubuhi na jioni, na bado afternoon. Sasa wasichana bado nilikuwa na maintain nao bado jioni kwa nyumba.
Ni kila siku?
Ah, no, haikuwa daily, haikuwa daily, haikuwa daily. Kama leo, kesho mja bado pia. Eh, bro, huwezi dinyana kila siku, huwezi dinyana daily, ati daily leo kesho, ah, hapana, hapana. Sasa kuna siku ilikuwa na Sunday asubuhi, mama aliamka akaenda kanisa, mimi sasa nikabaki maid na watoto. Mimi nikarauka asubuhi ile kandarasi yangu ya kufagia fagia. Emi kufagia, kumbe room ya watoto ilikuwa imefunguliwa dirisha, but mi harakati ya kufagia nilikuwa nasikia masauti zingine strange, umeelewa? Nilikuwa nasikia masauti strange, eh. Si mimi nikasema acha niende nichungulie nione shida nini. Kufika hapo ndo mi nilistajabika. Msichana alikuwa anaitwa Michelle mdogo, na mwingine alikuwa anaitwa Joy. Kuna kitu hata niliona amejifunga hivi kwa kiuno na bro, na iko na njwanga.
Iko na msolombo.
Iko, na ni ile mrefu. Ya, mi naangalia hadi karibu niangalie yangu, nikashindwa, he, hapa tena ni wapi? Na wanajirekod, usisahau kuna hadi kamera hapo.
Na hao si ni watoi wadogo sana.
Watoi wadogo sana. Sasa mi nikazubaa kwa dirisha, kidogo Michelle senda alikuwa chini. Michelle uniona, akasukumanisha Joy ati tunaonekana, mbio mbio akatoa kitu akavaa nguo, nikaona amefungua pia mimi sasa nikabidi nimetoka kwa nikajifanya sasa mimi nafagia. Kidogo Joy akakuja akanikuta, akaniambia, "Bro, Please, chenye umejionea ikuwe ni siri yetu kati yangu wewe na my sister. Juu mama akiweza jua kitu kama hii ni story ingine tofauti. Nikafurahia kwanza, nikaona sasa hapo pia mimi naweza make a deal. Sasa pia mimi naweza make a deal, umeelewa?
Hii ni game imeingia draw draw.
Sasa hii ni game imeingia draw, imeingia draw. Nikamwambia, oh, utaki ya mama ajue? Ati haki tafadhali usiambie mama. Kaa tu na hiyo siri. Nikamwambia okay. So pia mimi nataka deal ingine. Akaniambia gani? Leave me alone with your mom. Mimi niko satisfied na your mom, but nyinyi wawili, that's a lot of, hiyo ni kazi ingine mnanipatia mingi. Unaona? Bro, nilikuwa nachoka. Bro, mimi hufanya kazi hapo 4 good years.
Lakini pesa nayo unalipwa?
Hapana.
Si ilikuwa ulipwe after every year?
Aliniambia every year. Sasa mmoja ikifika mwisho wa mwaka ananiingiza box. Ananiambia sasa hii pesa hata nikupea utafanyia nini? Yenyewe pia mimi yenyewe naona yenyewe hakuna namwambia tu sawa, wewe niweke tu pesa zangu nitakuja kuchukua. Utanilipa tu. But kuna mama alikuwa analetanga mboga hizi makienyeji, mamchele nini. Mama alikuwa anamtumanga. Kidogo mi huyo mama unipata nimekaa kwa mawe na niko na huzuni. Umeelewa bro? Juu kitu ya kwanza ilifika place pia mimi nikaona hapana. Natumika
Vibaya.
Natumika vibaya. Nikaanza kujiuliza juu tu ya chakula, mahali pa kulala. Na nifanya nafanya hizi mambo yote. Nimekula mama, nimekula watoto, nimekula hadi maid. Unaelewa? Kitu kaniambia hapana, itafika place fulani utakuja kuwa useless. Itafika place fulani hata watanitambua. Umeelewa? Juu sasa watakuwa wamenizoea. Watakuwa wamenizoea. Huyu mama kanikuta kanisalimia. Akaniambia tusaidie maji ya kunywa. Mimi nikaingia kwa nyumba nikamchukulia maji ya kunywa. Akaniambia hai, na mbona umekaa tu hivi nje peke yako? Mimi nikamwambia mam, mimi napitia bado magumu. Na mimi kuniona hapa si furaha yangu bata bado. Mimi niko tu kukaa hapa hivi tu juu ya, but mambo inanifanyikia hapa siyafurahii. Sikumfungulia roho ni nini. Akaniambia mambo gani? Nikamwambia siwezi kuambia ni maneno gani juu pia hapo utanimwagia unga. Nikamwambia but mimi ningependa unisaidie kitu moja. Mama akaniambia unaweza taka nikusaidie nini? Mimi nikamwambia mimi ningeweza penda unitafutie kazi ingine mahali. Juu mimi hapa hivi hapana. Mimi nimechoka. Huyu mama akaniambia hai unachoka aje na hapa hivi niko smart. Nikamwambia mama, ni venye tu mashida zijiandika kwa mwili yetu. Ingekuwa inazijiandika ama wewe mwenyewe ungekuwa umeingia kwa roho yangu na kwa akili yangu uweze kunifeel, uwezi elewa. Na mambo ingine pia ni ngumu hata kukueleza. Akaniambia sasa mimi niko na cereals. Huyo mama kumbe ako na base ya ma cereals. Na bado anauza bado hizo greens bado machungwa nini manyanya, mamchele, maviazi. Unani akaniambia mimi kwa saa hii chenye tu labda naweza kusaidia ni uweze kuja mimi niko na kazi hivi na hivi, uweze kuja unifanyie kazi. Lakini hapo hapo kwa kazi kuna store. Juu mimi nimeelezea hadi nikikuja huko siwezi taka huyu mama aweze kujua penye nimeenda, unaelewa? Ndio asiweze pia kuja kunifuatanisha. Bro, mimi nilichoka. Unaelewa? Tukapiga deal na mam vizuri. Mimi nikamwambia kesho saa 2 asubuhi unipate kwa gate. Nitakuwa nimetoka. Juu mama yeye anatokanga saa 8. Si mimi sikuwahi jua kazi ya mama mpaka wa leo mimi sijajua kazi. Mi bro, mi hata bila bro mjue ilifika mahali hadi ilibidi nimeacha zile do. 4 good years nimefanya kazi. Lakini bro ilibidi niache. Juu kitu ya kwanza nikienda kumpressure nimuulizie, nianze kumwambia kunilipa, anaanza kushangaa, aje tu all of a sudden nimefika mahali umeanza kuitisha pesa za. Na kitu ya kwanza anajua mimi sina kwetu, hakuna place naweza enda. Hiyo ni kitu yeye anajua.
Pia mimi nataka nitoroke niende nijisaidie na nijisaidie. So pia hata unajua bro, kutaka kutoka mahali huwezi na kuwepo, huwezi ambiana, umeelewa? Huwezi ambiana. Ah, mimi nikaingia kwa room nikapack manguo zangu kidogo nini. Sasa hiyo asubuhi yake nikapack manguo zangu kidogo. Ah, mimi nani hata sikupitanga na gate. Nilirukanga na ukuta. Nikakaa hapo. Mimi najua bado mama ako kwa nyumba, watoto bado wako huko. Nikakaa kwa gate, nilikaa almost 30 good minutes nikiongojea tu ile mama. Sina namba yake ya simu, lakini tulikuwa tumemake deal ya kuja by kitu saa 2, kitu saa 2. Kidogo mimi nikaona pikipiki nakuja. Pikipiki kasimama. Akaniambia, "Wewe ndio Roots?" Nikamwambia, "Eh. Nimetumwa nikuje nikuchukue." Mama hakukuja eh. Kumbe alikuwa amenitumanishia pikipiki. Nikamuuliza, na kwani huyu mama ako wapi? Na mbona kutume wewe? Ati hapana, ni kama mama ameshikana na mimi bado nakuanga mtu wake pikipiki, na akaniambia nikuje nikuchukue nikupeleke penya. Ah, mimi bado bila kufikiria mara mbili juu mimi nataka nitoke tu niende. Nikamwambia nikapanda. Fru nikapelekwa. Ni pande ya Kawangware. Sasa hiyo nimetoka Westlands. Tulikuwa nakaa Westlands. Sasa nikapelekwa Ongwaro kwa hiyo mama sasa. Kufika kwa mama, nilifika tu na hata manguo nilibeba kwa shopping bag. Umeelewa? Juu sikuwa na manguo ati ile mingi na tena sitaki mamzigo mingi. Nikatoa manguo tu kidogo nikaa kwa shopping bag nikapack mzuri. Mimi nikaondokea. Kufika kwa huyo mama na kanielezea, kijana wangu, umefika. Akipole, mimi singeweza kukuja, ndio maana nimekutumanishia pikipiki. Nikamwambia haina shida mama, iko sawa. Ndio mimi tu kitu niko na haja nao tu ni kazi. Juu hata huko penye mimi nimetoka nimefanya kutoroka. Sasa nimemwambia sasa hapo sasa ndo nimemfungulia roho. Mimi penye niko nimemfanya tu kutoroka. Juu yale mambo ilikuwa yananitendekea huko haikuwa mambo mazuri. Nikaelezea mama, ikabidi pia nika open up kwake, unaelewa? Akanifeel. Mama kaniambia chenye nitakusaidia mahali pa kulala kuna store place alikuwa anaweka maharagwe, mahindi nini. Kana nafasi tu kadogo nimebakia, akaninunulia ka mattress kale kadogo. Hiyo mattress ilinunuliwa hiyo siku hiyo siku. Huyo mtu wa pikipiki mwenye tu ndo huu kuja na hiyo mattress. Nikamwambia mama, mimi nitashukuru kwa kunishikilia mkono. Hapo kwa kazi alikuwa na wasichana wawili wa job. Nikaongezeka nikakuwa watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Esther, mwingine anaitwa Wendy. Sasa mimi ile kazi nilikuwa nafanya hapo nikamuelezea bado shida yangu ya mkono, unaelewa. Nikamwambia but mama, mimi siwezi beba kitu mzito. Yenyewe nikamuonyesha yenyewe akaona, akaniambia sawa. So mimi kazi nilipewa ni ya customer akikuja nampimia na naipima kwa kilo. Kama kona gari nambebea hiyo kitu kidogo namwekea kwa gari, nampelekea kwa gari. Nikafanya fanya kazi nikajisukuma nikasukuma nikasukuma nikasukuma. Bado sisahau, bado binadamu tu si feelings tu ziko, unaelewa. Ikafika mahali tukakarashiana na Wendy, huyo mfanyikazi mmoja. Ah, mi nani? Tukapendana nini? Huyo msichana kumbe alikuwa na kwa, huyo msichana alikuwa na kwake. Unaelewa, yeye alikuwa anajieka tu. Kupendana nini? Eh bro, huyo demu humpiga ball. Kumpiga mimba eh. Mimi nikamwambia ina shida. Si uzuri pia mimi niko kazi. Tutasolasol, mtoto tutamlea. Huyu mama sasa ilifika mahali ni kama yeye hujua mambo yangu na Wendy, unaelewa. Huyu mama uniita kwa store. Kwa store tu. Kaniambia usisahau, si ulikuwa unatafuta kazi? Uko na shida? Nikamwambia eh, nilikuwa na shida. Sasa umekuja umependana na msichana wangu wa kazi. Huyu sasa mtasaidiana aje? Kitu ya kwanza una nyumba. Huyu msichana ni mfanyikazi bado. Mimi nikamwambia tu mama, mimi ni binadamu. Lazima tu bado nikuwe na mtu, na huo ndo mimi nimempenda.
Kaniambia sawa. Yeye akaniambia tu sawa. Unapenda Wendy? Nikamwambia yeye mama, mimi nampenda na mimi nimemkubali venye yako, na pia msichana amenikubali, hata kama sina nyumba, msichana amenipenda. The worst thing sasa chenye huyu mama sasa hufanya, hiyo ufuta Wendy kazi. Umeelewa? Ikabidi Wendy amerudi kwa streets, ako na mimba, ana job, mi ndio niko na kazi, sikatai, sina kwangu, nimewekwa. Kaomba tu Mungu wangu, nikamwambia Mungu, sasa hii maisha penye imenifikisha, sijui sasa inataka aje. Kumbe huyu mama yeye pia mwenyewe ananitaka. Kumbe kufuta Wendy kazi ndio aniwekeshe machungu, unaona? Aniweke mbali na Wendy, tusiwahi patana, tusiwahi ongea. Umeelewa kitu na sina simu. First thing tena sikuanga na simu by that time. Sikuwa na phone, sikuwa na simu. Hatuwezi ongea na Wendy, Wendy hawezi kuja hapo. Na kitu kingine tena sijui kwa Wendy. Juu Wendy alikuwa na tukifunga kazi, Wendy alikuwa anakuja kwa store. Hapo ndo tulikuwa namaliza mambo ya tulikuwa na sex tu hapo. Unaelewa, yeye anatoka naenda. Bado mimi nalala kwa store, bado mimi ndo kama bado watchman. Siwezi toka. Mimi ndo nachunga kazi ya mama. Ikafika mahali huyu mama hakunificha. Sawa? Kwa store tu akaniita tena. Akaniambia, kijana wangu, mimi nimekupenda. Bro, mi uchoka. Kamuuliza ati mama unasema nini? Mimi nimekupenda na mimi naweza kufanyia kila kitu, nikutoe kwa hii maisha unakaa, nikutafutie nyumba, nikununulie kila kitu, nikung'arishe ukae smart. Bro, yani usikii mi huingia box. Juu sasa amenionyesha anaweza nitafutia nyumba, aniweke vizuri, unaelewa? Na hii kazi anitoe kwa hiyo kazi, mi kazi yangu ikwange tu ni kukaa kwa nyumba. Ah, mi si nikaona hiyo deal bado iko smart. Na usisahau bado Wendy ako huko anahangaika na hii mimba. Ah, mi na mama tukapush tukapush na mama bado Wendy yako. Chenye ilinifanya at least niweze kubali umama ndio pia mi niweze kusupport Wendy. Unaelewa? Sina pesa, sina nini, lakini sasa mama alikuwa ananiprovidea. Mi nikang'ang'ana juu chini juu chini, tukafix vile tutakuwa tuna organize na Wendy, tukapanga timetable yetu, siku ya kupatana masaa fulani fulani nini. Nikakazana at least nikanunua kakatululu yangu, nikakuwa na kasimu. Bro, tukapush tukapush tukapush, ikafika mahali mzee wa huyu mama akajua.